Hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Bunge la Tanzania ikieleza marehemu Job Yustino Ndugai alizaliwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 1963 na kufariki tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na alikuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo hii tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 jijini Dodoma. Na nukuu, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hichi kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya Bunge Dodoma, leo hii Agosti 6 mwaka 2025. Kifo cha Ndugai kimetokea siku mbili baada ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kuwapata watia nia ambao ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya ubunge na udiwani, na Ndugai aliongozwa kwa kura nyingi katika jimbo la Kongwa, huku wajumbe wakimchagua kwa kura nyingi zaidi. Ndugai amehudumu katika jimbo la Kongwa kwa vipindi vitatu mfululizo kwa maana ya miaka 15, na angepata ridhaa hii ya miaka mitano mingine angekuwa ametimiza miaka 20 katika jimbo hilo la Kongwa. Kitaaluma, Bwana Ndugai yeye ni afisa mhifadhi wa wanyamapori ambaye alipata mafunzo yake katika chuo cha Mwika na amewahi kuhudumu kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia alianza katika awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugai amefariki siku ya leo huku sababu za kifo chake zikiwa bado hazijaainishwa ikiwa ni ugonjwa ama la. Huenda taarifa zaidi zitaendelea kutolewa, lakini siku kadhaa kwenye kampeni alionekana ni mtu ambaye yu buheri wa afya, aliomba kura kwa wajumbe bila kutia shaka kuhusiana na afya yake. Wanakongwa wana maoni gani juu ya kifo cha mbunge wao? Unaweza wakaweka comment hapo chini kistaarabu na kujua hisia za watu wa Kongwa ama watu wa Tanzania pia wengine ambao wanafuatilia kuhusiana na swala hili la kifo cha Ndugai ambaye ni spika aliyejizolea umaarufu, lakini pia historia yake ya kuwa spika ilifunikwa ghafla baada ya kufanya makosa ambayo yalielezwa ni ya kukosoa mwenendo wa serikali ya awamu ya 6 kwa kukosoa swala la ukopaji wa madeni, hali iliyopelekea kusongwa kiasi ambacho kilimpelekea kujiuzuru nafasi yake hiyo ya usipika.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.